300 K after raping my wife. Ebu mali hizi penye ziko hizi.
Alinirape, nikapata mtoto na yeye.
Sasa unalia nini?
Nikakuzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita.
Unalia nini? Huwezi ongea bila kuongea. Sasa hii ni mambo gani umeanza?
Na unanifanyia hii mambo yote. Tupeleke wapi na ujare hao wengine wote ujare unaoa wote upeleke wapi wewe?
We jamaa, we jamaa, hebu ambia huyu kwenye umetoa hizi message.
Eh?
Hizi message si zangu.
Unaoa upeleke wapi watatu na wa sita ujalea?
Alikwambia usimripoti? Alikwambia ukimripoti nini itafanyika?
Ataniua.
Haezi kuua. Hebu chukua simu yako, you give me that number ya huyo MCA. Unipatie tu namba ya huyo MCA tafadhali. Nipatie tu namba ya huyo MCA.
Sina.
Nakwambia Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Miaka 3 iliyopita.
Na nikuulize, ni MCA gani huyo? Ni MCA gani?
Wa huku tu Kenya.
Unajua mimi nakuuliza ni MCA gani ndio nikusaidie. Unaniambia huko Kenya kwa nini?
Si ni wa Kenya.
Uliambia bwanako umerepiwa? So wewe uli keep secret na yeye aka keep secret. Na he was involved kwa hiyo kitu. Did you report the matter?
No.
Last born wako ni wa nani?
MCA. Oi.
Tulia mama. We. Kai. Kwa nini ulikosa kuripoti hiyo matter kwa polisi?
Shetani aliniingia.
Unajua mtu akirepiwa the first thing unafaa kwenda kwa police station mama.
Nitaenda.
Utaenda after hiyo miaka yote. Ulifutwa kwa nini? Hebu tuambie ulifutwa kwa nini? Tulia mama.
Sijui kulienda aje.
Tulia, hebu tulia.
Nilipata tu amenifuta kazi.
Hebu tulia hapo. Hebu tulia hapo. Tulia tu, relax. I want us to talk. Alikufuta kwa nini? Alikufuta kwa nini?
Sijui. Sijui.
We. We. Umesema we ni bibi wa pili? Aje, kuliendaje? Ukakuwa bibi wa kwanza ama wa pili?
Alikuwa ameoa kwanza, wa pili.
We ni bibi wa kwanza, alikuwa wewe ama alioa bibi mwingine wa kwanza?
Alikuwa ameoa.
Na wewe ukakubali aje kuingia kwa hiyo?
Si ni mapenzi tu.
Ana supporting watoto? Huyu jamaa? Na mnaishi aje? Kai. We. We kwenu ni wapi? Kwenu ni wapi?
Huku
Umezaliwa wapi?
Kiambu.
Wewe ni Mkikuyu? Uwe. Kai.
Ashai kupiga mzee wako?
Mm.
Mshaipigana?
Mm.
Wadhani. It's okay mama. I will help you. Ndakusaidia. Unakataa kuexpose huyu MCA kwa nini? Hebu niambie ukweli, kwa nini unakataa kumexpose? Eh? Unakataa kuexpose huyu MCA kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini?
Si ilikuwa mambo ya siri.
Mlikuwa mnapendana na huyu MCA?
Alinirape.
Na kwa nini unakataa kumexpose? Juu anafaa kuwa akiexposiwa. You are supposed to expose that MCA. We. Ukikosa kumexpose, unajisaidia na nini mama? Utajisaidia na nini usipomexpose?
Sasa utafanya nini?
Hebu niambie reason. Umekaa na siri kwa hiyo miaka yote, mtu alikurape na ukapata mtoto naye na bado hujai muexpose.
Mm. Mm.
Ni yeye alikufuta huyo MCA? Ama ni wewe uliacha kazi?
Mimi niliacha.
Ni huyo MCA ulikuwa unafanyia kazi ndio alikurape?
Mm. Mm.
Na hukuambia bwanako na unakataa saizi kumexpose. Kwa nini? Na hadi sasa mnaongeanga?
Mm-mm.
Kwa nini? Ulimwambia mtoto ni wake?
Anajua.
Na yako na familia?
Mm.
Ako na watoto?
Mm.
Kai. We. Usilie basi. Nyamaza tu mama. All shall be well. Sawa? But it will be well when you expose that MCA. It will be well when you expose that MCA. Ukinyamazia hivyo utasaidika kwa vyovyote. Unasikia?
Mm.
Hauwezi enda mahali kama uta expose huyo MCA. I don't know whether I'm doing the right thing or I'm doing the wrong thing. By the end of the day, that MCA must be exposed at all cost.
Mm.
Kama unataka kusaidika lazima uexpose jina huyo MCA.
Mm.
Hata kama utaambia watu wengi, mimi uniambie jina huyo MCA. We. Kai. Bwana ya mtu, bwanako wewe mwenyewe ndio anakuweka kwa mashida kama hizi. Bwanako, mtu mwenye mmekuwa naye kwa nyumba moja.
Eti na ni ndoa.
Alafu kuharibu wewe ni bibi wa pili na mko na watoto 6. Kwani hujaweka family planning? Eh? Kwa nini hujaweka family planning?
Nimeweka.
Na kwa nini ina nini unajipata uko na watoto 6 how?
I don't know.
Uko na family planning?
Mm.
Inafanyikanga aje? Uli consult daktari?
Mm.
Akakwambia nini?
Sikumbuki.
Umefanya research about family planning methods? Umeweka gani? Ya kujidunga ama ile ya kunini?
Mm. Zote.
Umetry ikakataa?
Mm.
Usilie mama. Hebu amka. Utaenda wapi? Kwake bado? Mnaishi naye nyumba moja?
Mm.
Anakujanga.
Mm.
Utarudi kwa hiyo nyumba ama utakaa peke yako?
Si nitarudi tu na ni baba ya watoto.
Mimi sitakubali urudi huko.
Uende uchukue watoto wako. You see how you can live on your own. Umefanya kozi gani ya kazi ya nini? Kozi gani umefanya?
Najua kulima.
Kulima tu. Unaweza fanya kazi nyingine?
Yeah.
Gani?
Yoyote tu.
Kulima tu ndio unajua? Unajua tu kulima peke yake? Unajua tu kulima peke yake? Mimi sitaki urudi kwa hii ndoa, please. You're going to give me the number of that MCA and you're not going to go back to that stupid man mwenye nimeona hapa. Kama mtu anakuorganizia kukuwa na MCA, pia we you make the mistake. Kwa nini ukuripoti huyu MCA? Alikwambia usimripoti? Alikwambia ukimripoti nini itafanyika?
Ataniua.
Haezi kuua. Hebu chukua simu yako, you give me that number ya huyo MCA. Unipatie tu namba ya huyo MCA tafadhali. Nipatie tu namba ya huyo MCA.
Sina.
Nakwambia Priscilla, nipe namba ya huyo MCA. Huwezi kuwa una namba ya huyo MCA. Kwa nini unaniambia una?
Sina.
Kwa nini huna?
Nilisahau.
Wacha kuogopa namba ya MCA. Nipatie hiyo namba nikusaidie, mama.
Sina. Sijui, sikumbuki.
Utaniambia ni MCA wapi? Kwa nini unaogopa? Unafikiria nini itakufanyikia? Unafikiria atakuwa?
Acha ikae. Nitalea mtoto.
Kwa nini? Nipe namba ya MCA mama. Nipe namba huyo MCA nikusaidie. Kai. Mimi siwezi kusaidia kama unipatie namba huyo MCA. Nipe namba huyo MCA. Nataka unisaidie namba huyo MCA. He must be arrested at all costs. Na uache kuogopa. I want to help you, mama. Nataka kukusaidia. Siwezi kusaidia kama unipatie namba ya MCA, mama. Kai. Wewe nakuitisha namba ya MCA unaniambia hakuna. Kwa nini? Na niko very sure nikiitisha bwana yako hata nipe hiyo namba. Chukua tu simu yako unipatie hiyo namba ya MCA.
Si ungetoa kwa simu ndio ulikuwa nayo.
Eh?
Ungetoa kwa simu.
Venye umesoma hiyo namba na akaenda nayo, niko very sure uko nayo hata wewe.
Sina.
Nipatie tu.
Sina.
Oh God. I wish ningeichukua. Mama, unaogopa nini? Chukua simu yako, niko very sure mnaongeanga na huyo MCA.
Sina namba. Sina.
Naweza pata hiyo namba kutoka kwa nani?
Siongeangi na yeye. Sina.
Naweza pata wapi? Nani mwingine anaweza nipea hiyo namba?
Sijui kwenye ako.
Unaogopa atakufanyia nini?
Sijui alienda wapi.
Unajua ofisi yake? Mama, unaogopa nini?
Alihama kwa hiyo ofisi sijui.
Akaenda wapi? Na namba yake si uko nayo?
Sina.
Una aje namba ya MCA?
Sina.
Nipe jina yake. Anajiita nani? Eh? Nipe namba jina ya MCA, anaitwa nani? MCA nani? Kwa hivyo mnapendana na yeye. That's why hutaki kumexpose mama. Mnapendana na yeye? Are you still dating that MCA?
No.
Na kwa nini unaninyima namba yake? I want us to expose that MCA.
Sikumbuki. Nilisahau.
Ulisahau aje? Si unajua ni MCA wapi? Si unajua jina yake? Nipe jina yake. Hata ili nimtafuta kwa mtandao. Na uniambie ni wa area gani? Hebu nisaidie na simu yako. Nisaidie. Help me with your phone. Nisaidie. Mama, nisaidie na namba, nataka kuchukua namba ya MCA.
Imeisha moto. Imeisha moto.
Please, nisaidie namba ya MCA. Nisaidie simu. Nisaidie na hiyo simu. Nisaidie na hiyo simu. Nisaidie tu nikusaidie, sawa? Nisaidie na si wewe umemexpose, ni mimi. Ni mimi ndio nilikuwa nimemexpose. Umemsave aje?
Niambie please, umemsave aje? Hehe. Umemsave aje? Umesave huyo MCA aje? Mama, ni wewe nauliza, umesave aje huyo MCA?
Sijamsave.
Ah, namba yake ni gani? Hmm? Namba yake ni gani? Hebu niandikie namba yake basi nichukue. Huwezi saidika usipo expose huyo MCA. Hauwezi. Nisaidie na namba ya MCA. Hivyo tu. MCA. Niwekee hiyo namba ya MCA.
Sina.
Iko wapi?
Sijui.
Unaogopa nini mama? Unafikiri nini itakufanyikia?
Kipiga huwa haingii.
Nipe mimi, niandikie tu, niandike.
Nisikumbuki.
Si umesema ukipiga ingi?
Nilikosea namba.
Niandikie basi, nionyeshe ni namba gani? Nionyeshe hiyo namba ni gani.
Hakuna hapa.
Iko wapi? Mama, mimi siwezi kusaidia kama wewe mwenyewe hutaki kujisaidia. Siwezi kusaidia kama hutaki kujisaidia mimi. I can't help you when you can't help yourself. Mimi nataka kusaidia ndio wewe unanisumbua. Kwa nini unanikula kichwa mama? So just tell me the name of the MCA. Just that. Ako online, ako kwa mtandao.
Sijui. Sina simu ya touch.
Wewe ulikuwa unafanya kazi gani kwake?
Secretary.
Kama ulikuwa unafanya kazi ya secretary, kwa nini huwezi niambia jina yake? I'm very sure that you are sharp. Mama, niandikie tu namba ya MCA, nimpigie please.
Sina.
Tutoke tuende.
Sina.
Niandikie namba ya MCA hapa.
Sina.
Please, for the last time.
Sina. Sijui. Sasa hiyo ni miaka gani? Last year, miaka iliyopita.
We, Mungu wangu. Sasa hapa kutaendaje? Kama utaniambia jina ya MCA na mimi sitakusaidia. Angalia. I'll make sure nimepata hiyo namba. Wewe uongeangi naye.
Mm-mm.
Amka basi tuende kwa police station tukaripoti. Amka. Lazima nijue MCA ni wapi. Twende. Twende. Na usilie. Sawa. Kwa hivyo ujui ni MCA, hutaki kusema ni MCA wapi? Kwa nini? Lazima nijue, twende police station, uripoti hata kama ni kesi ya 1 year ago.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.